Fungwa na mbinguni itafungwa. Tufunge kabisa mbingu wala anga lisinyeshe mvua. Bwana pewe sifa. Tuombe mabadiliko makubwa katika kila ndoa itakayohudhuria semina hii. Bwana asifiwe. Watafute kadi, yani kama wanavyotafuta pesa. Yani kesho iwe ni kivumbi. Yani Ijumaa yenyewe iwe ni kivumbi. Watu wahangaike kutafuta kadi. Alafu pia tuombee hata kila mnenaji, kila analosema liwe la kugusa, liwe relevant na matatizo ya watu. Yani asiruke ruke achukue vitu vingine, lakini aguse pale pale, ahit on the, sijui kama mnanielewa. Kabisa aguse matatizo ya watu.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wa yeyote, Mungu ambaye hushindwi na jambo, jina lako Mfalme, nenda ukatende kwako kuna watu, kwako kuna wingi. Mungu wetu, hakuna jambo jema lolote ambalo linakubalika kwa Tunakuomba Mfalme, nenda ukasema na mioyo ya watu.
Twende tukamtume Roho Mtakatifu aende akashtue mioyo ya watu, ili sasa waanze kuamka na kupiga simu na kutafuta kadi. Ziko wapi kadi? Zinapata wapi kadi? Watu waweze kuchukua kadi, maana bado kadi zipo na bado tunahitaji watu waweze kuwepo kwenye kongamano hili. Kwa hiyo hebu twende mbele za Bwana tukamwambie Roho Mtakatifu, hebu gusa mioyo ya watu, shtua mioyo ya watu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina
Mungu wetu mwenye mamlaka, Mungu wa yeyote, Mungu ambaye hushindwi na jambo.